Na kutoka hapa tuelekee katika kaunti ya Nakuru tuweze kujua ama wao wamejiandaa vipi. Mwenzangu Asiba, Nakuru kukoje?
Shukran sana Martin Mnene ukiwa katika mji huo wa Nyeri Nakuru. Pia hali ni ile ile, ikiwa tuseme tu kwamba ni ile tu kuweza harakati za mwisho mwisho kuweza kujiandaa kuhakikisha kwamba wote wako tayari, wako kuweza tu kukabiliana na mtihani huo kesho. Watahiniwa wa jimbo wa hili la Nakuru wakiwa takriban 53,601 wote watakuwa wakitahiniwa, na moja kwa moja tutakuwa tukizungumza na wale watahiniwa baadhi yao tuweze kujua pengine wanatuambia ni mambo yapi, wamejiandaa vipi katika mtihani huu wa kitaifa. Ukianza kwa kujitaja jina, tuambie pengine wewe kama mwanafunzi, wewe kama mtahiniwa mwaka huu umejiandaa vipi?
My name's Anne Wagaki, and more than anything, we are ready. We are very prepared to face our final exam, to finalize our 11 years of hard work. And to every pupil who is out there countrywide, I would like to wish you a success in your exams. Thank you.
Hebu tuambie pengine shule gani ungetaka kujiunga nao mwakani, tuseme kwamba kidato cha kwanza ukianza masomo yako ya kidato cha shule ya upili.
I'd like to join Karima High School. Yeah.
Una ndoto gani katika siku zako za usoni?
I'd like to become a chemical engineer. Yeah.
Haya basi tuweze tu kupata sauti ya mwingine pia, tusije tukaacha pengine nyuma ndugu yetu naye. Uanze tu kwa kutuambia majina na utuambie shule gani hii na umejiandaa vipi katika mtihani wako hapo kesho.
My name is Alan Kamau, and I thank the teachers for teaching us all that time, burning the midnight oil so as to fill our minds with knowledge and also to be able to accomplish our mission here in this school, and also to be able to join prosperous schools and also to live prosperous lives and so as go, and leading us in godly ways, and also guiding us in everything, teaching us discipline and everything else, and we'll forever remember them for that.
Mwanahamisi, tunapohitimisha tu pengine kabla nimpe mwenzangu Shitabai aweze kutuambia yaliyo yanayojiri katika mji wa Kitale, tuweze kusikia sauti ya mwalimu. Tuambie mwalimu, pengine shule yako umejiandaa vipi, una wanafunzi watahiniwa wangapi, na mwaka jana mlifanya vipi, mwaka huu matarajio ni yapi?
Oh, yes, thank you. I'm Mr. Mwenga Jasper, the head teacher of Bridgers Academy. And actually, in this exercise which we are conducting of the exams, I'm the center manager. Actually, responding to your question, last year we were able to post good results. We had quite a number of pupils scoring more than 400 marks. The leading had 439. At the port joined prestigious national schools in the Republic of Kenya. We sent pupils to Mangu. We have some in Kapsabet Boys. We have others in Nyeri, Maranda. And actually this year,
Hebu pengine samahani kwa kukata, tuambie mwaka huu mambo vipi, hali vipi, wale watahiniwa wako wako ngangari tayari kwa mtihani?
yeah, actually this year the candidates are really prepared, and I want to thank our EPO director for the support that she has given us. Also the teachers who have been preparing these candidates. And actually, as you can see, they are all set, and we are expecting higher marks than last year. Yeah, and we also, I want to thank the parents for the support they have given these candidates, and also wish the candidates of this year success in the entire republic.
Kila la heri kwa shule. Haya mliosikia, huyo ni mwalimu mkuu wa shule akiweza tu kutupa taswira ya shule hii vipi, hali gani. Na tuseme hapa awali pia tuliweza tu kuzungumza na mkuu wa elimu, mkurugenzi mkuu wa elimu katika jimbo hili la Nakuru, Bwana Lawrence, akituambia kwamba hao pia wamehakikisha kwamba niseme kwamba wanafunzi wote katika kaunti nzima wote wako tayari, hakuna lolote litakalotatiza katika njia zozote.